Karibu ukae kwenye kiti bwana, mbona unasimama huko kama mgeni na wewe?
Oh, asante. Inaonekana haya maongezi ni ya muhimu sana. Basi, ngoja nikaribie nikae.
Na wewe mmezoea huko getini tu. Ukiona mabosi wametoka kama hivi unaingia ndani tunapiga stori mpaka nikualike kweli? Umezidi uoga na wewe. Karibu bwana, vipi mambo yanaendaje?
Mambo yako fresh bwana, mtoto mzuri. Si unajua hatuwezi tukaingilia mambo ya humu ndani, na wakati unajua kabisa mi nimeambiwa mwisho wangu ni kule kule getini. Si unajua nikikutwa huku ni balaa zito, na kazi naweza nikaachishwa hapo hapo, na unajua kazi zilivyo ngumu. Nikiachishwa kazi hapa sitajua cha kufanya tena huko, mambo yatakuwa magumu zaidi. Ndio maana nijaribu kuheshimu tu kitengo changu. Niambie, umeniita hapa, nimeitika wito. Hebu niambie kuna nini? Kuna jipya?
Jipya lipo sana tu.
Ehe, ndo niambie sasa, nipo hapa kukusikiliza.
Santos, kwani wewe hunaga hisia? Mbona unakaa huko getini tu sikuoni hata ukiingiaingia huku nitongoze, upo kimya tu jamani, kweli? Au utakuwa una shida?
Kwa hiyo unatamani nikutongoze?
Unauliza tena? Hiyo ndo raha mwanamke. Sasa mimi ni mwanamke nikaage tu hivi, yani tukae kama wote ni wanaume humu ndani jamani. Ungekuja unifanyie hivi uchokozi uchokozi, eh? Lakini wewe upo kimya, umetulia tu pale unasubiria gari lije, ufungue liingie litoke basi. Unalizika mwenyewe. Wewe utakuwa na shida wewe. Hebu niambie ukweli, upo sawa kweli wewe Santos?
Mi nipo sawa sana tu, sema sijakuelewa. Ningekuwa nimekuelewa mbona kitambo. Sijakuelewa ndo tatizo.
Unamaanisha nini kusema hujanielewa sasa?
Kiufupi ni kwamba wewe sio type zangu, ndio maana sina swaga.
Wewe unamaanisha mimi ni mbaya?
Pigia mstari.